Habari ya wakati huu ndugu zangu wapendwa, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya mambo ya kafara. Nataka nikuelekeze, watu wengi wanasumbuka sana wakiambiwa neno kafara, watu wengi wanashindwa kuelewa. Mimi Dr. Mandoto nataka nikupe elimu ya kukuelewesha kafara ni nini, na ieleweke, kafara zipo mbaya na zipo kafara nzuri. Kipindi chetu cha kwanza hichi kitaelezea kafara zile nzuri, na kutakuja kuwa na mwendelezo wa kipindi cha pili ambacho kitakachoelezea zile kafara mbaya ambazo wanafanya watu wabaya kwa ajili ya kufanikisha mambo yao. Kafara ni nini? Kwanza ieleweke, kafara ni sadaka inayotolewa kwenye majini kwa kuwapatia majini ili wewe upate kutekelezewa ama kutimiziwa hitaji la jambo lako. Sisi kama binadamu kuna wakati huwa tunahitaji kuharakisha mipango na vitu fulani, kwa sababu ieleweke, katika mazingira ya dunia ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba vitu vyote vipo katika mtetemo, vitu vyote vipo katika ulimwengu huu, hakuna kitu ambacho hakipo. Sisi binadamu kazi yetu ni kuvipa maumbo, ni kuumba. Ndio maana wenzetu wakaenda mbali wakasema Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu kwa mfano wake. Walikuwa wana maana ya kwamba binadamu pia ana uwezo wa kuumba kitu kitokee. Kwa mfano, kama mtu unataka upate nyumba nzuri, ina maana nyumba ile lazima uiwaze katika akili yako. Hata kama usipoiwaza wewe, anaweza akaiwaza injinia akaichola ile nyumba, kisha wewe ukatengenezewa ile nyumba. Ni wazo, ilikuwa kuna sehemu ipo. Sasa namna gani kitu hicho unataka kitokee? Ukitaka gari, maana yake utatakiwa utoe pesa ili upate gari. Kwa hiyo kafara yako ya kununua gari ni kutoa kiasi cha pesa kulingana na thamani ya gari. Kama unahitaji nyumba, kafara yako ni kutoa pesa kwa kumlipa fundi ili akujengee nyumba kwa thamani ya nyumba unayoitaka. Kwa hiyo tunapata picha na tunakupa elimu kwamba kafara ni matoleo unayotakiwa kuyatoa kwenye majini ili wakuharakishie kupata kitu fulani, ili wakuharakishie jambo fulani lililokuwepo katika huu ulimwengu ambalo wewe unahitaji kulipata. Kwa mfano, wewe ni mwanasiasa, unagombea, unataka kupata cheo fulani. Kile cheo katika mazingira unaona unastahili, kwa sababu kitu cha kwanza ni lazima wewe kama binadamu uone kwamba katika mawazo na maono yako ndani ya nafsi ujione ukuu uliokuwa nao. Ina maana ukishautambua ukuu, namna ya kufanya ule ukuu kuweza kuupata ama kuumiliki, hapo ndipo panapokuja njia, mbinu ama nguvu mbalimbali zinazotakiwa kutumika ili uweze kupata kile unachokiona katika nafsi yako. Kama wewe umeshajiona kwamba ni kiongozi, una karama ya uongozi, unataka kuwatumikia watu, watu wa kuamini, watu wa kuheshimu. Sasa hiyo haitakuja tu, ni lazima kuna vitu unavyotakiwa kuvifanya. Miongoni mwa vitu, ina maana unaweza ukataka kupata msaada katika ufalme wa majini, kwa sababu kwenye majini ndiko kuna nguvu za karama kubwa ambazo zinazoweza kuharakishwa kuja kwako wewe mwanadamu na ukaweza kupata chochote unachokihitaji. Leo nitatoa mfano wa baadhi ya kafara nzuri zinazoweza kutolewa, tukianzia kwa mfano, wewe ni mwanasiasa, unataka kupata cheo cha kisiasa, nini unatakiwa kufanya na ni chano gani ama kafara gani utakayoweza kuitoa? Ninaposema chano, naamaanisha ni baadhi ya vitu unavyoweza kuvinunua vinavyoendana na kafara vinavyoenda kutolewa kwenye ufalme wa majini. Jini husika tunampatia vile vitu ili akupe ile nguvu ambayo wewe unayoitaka, ili kitokee kile kitu ambacho wewe kama binadamu unakitaka. Kama wewe ni mtu unayefanya kazi au kama nilivyosema wewe ni mwanasiasa, kama unataka kupata cheo kikubwa, maana yake tunamtumia jini anaitwa Sharifu Sultani Suleiman bin Daudi. Jini huyu anamiliki mali na pia anamiliki mamlaka. Kama unahitaji mamlaka ya kiuongozi, jini anayokufaa ni Sharifu Sultani Suleiman bin Daudi, kwa sababu yeye ndiyo mkuu wa majini na ndio sharifu mkuu katika membari za majini. Tunachotakiwa tukifanye ili aweze kukusaidia, chano yake ni vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, tutanunua vitu vinaitwa hambari, hambari ya bahari. Hizi hambari ya bahari zipo zenye rangi nne. Kuna rangi nyekundu, kuna rangi nyeusi, kuna rangi nyeupe na kuna rangi nyeusi. Hizi hambari zote zinapatikana kwa makundi kwa idadi ya uzito wa nyota yako. Idadi ya uzito wa nyota yako tunaipata uzito wa nyota yako kulingana na jina lako la baba na la mama na jina la ukoo. Hapo ndipo tunakopima tukaweza kujua uwezo wako na uzito wa nyota yako. Kisha tunakiangalia kile cheo au mamlaka unayoitaka. Unaitaka mamlaka gani? Kama ni mamlaka ya kijiji, ina maana kuna chano unazotakiwa kuzitoa kwa sababu ya kumiliki kikundi kidogo cha watu wa kijiji.
Kama ni mamlaka ya mkoa, tunakwenda kuangalia mamlaka hiyo ya mkoa unaotaka kuimiliki ina uzito wa kiwango gani. Kama ni mamlaka ya nchi, ina maana tunakwenda kuangalia nchi unayotaka kuitawala kupata mamlaka ya kuiongoza, tunaangalia inakwenda na uzito gani. Kinachofanyika, tunajua mamlaka hayo yote niliyoyataja yanapatikana kwa Sharifu Sultani Suleiman bin Daudi ambaye ni sharifu wa kijini anayepatikana katika membari kuu za majini, na yeye ndio kiongozi mkuu wa majini. Tunachotakiwa tukifanye ni namna gani sasa tutapeleka chano? Kama nilivyosema, hizo hambari ndio zinasimama kwenye chano. Chano ni hambari pamoja na marashi. Kuna marashi maalum ambayo yanayotakiwa kutafutwa ambayo yanaunganishwa na hizi hambari, na hiyo inatambulika kama chano. Na chano hizo zinapelekwa kwa sharifu, lakini hazipelekwi, lazima zisindikizwe na kafara maalum. Sasa kafara ni matoleo ya wanyama, na Sharifu Sultan Suleiman bin Daudi, kama unahitaji mamlaka kubwa, yani ya ngazi ya juu, wewe ni mfalme, wewe unataka kuongoza watu, unataka watu wakusikilize, mamlaka nyingine zikutii, kwa sababu ieleweke, unapotaka kuongoza nchi, maana yake unatawala mamlaka za aina mbalimbali. Kuna vyeo vya mamlaka, vyeo mbalimbali ambapo watu wote hao watatakiwa kuwa chini yako. Tukianza kuanzia kwenye mamlaka za kijeshi, tukianza kwenye mamlaka nyingine zinazotawala za kimahakama, tukienda kwenye mamlaka ambazo za kipolisi, tukienda kwenye mamlaka za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kuna vyeo mbalimbali wa mawakili, watu wa aina mbalimbali wanaotaka kuwa chini yako, wanasheria wakuu, wote unataka kuwa juu yao. Hizo zote ni mamlaka. Kwa hiyo ili kuweza kukaa juu ni lazima utoe kafara kubwa. Kafara kubwa kwa Sharifu Sultan Suleiman bin Daudi ni ngamia. Tunakwenda kuwapeleka ngamia, na idadi ya ngamia watapelekwa kama chano, kama kafara itatolewa kuunganishwa na chano za hambari na marashi, itasindikizwa na kafara ya ngamia kwenda kuchinjwa kwanakopatikana masharifu huyo Suleiman bin Daudi. Na asilimia kubwa sharifu anapatikana baharini kwenye kina kirefu. Kwa hiyo huwa tunachukua ngamia wale na tunakwenda kuwachinja baharini, na kila mtu anatoa kafara ya ngamia kulingana na uzito wa nyota yake. Kama nilivyosema, kila mtu ana uzito wa nyota, na uzito wa nyota tunaupima kulingana na jina lako wewe, jina la baba yako, na jina la mama yako, na jina la ukoo wa kwenu unalolitumia. Tukiunganisha haya, tukija tukizalisha makoo kwenye saili ramli na msiati, hapo ndipo tunapokwenda kupata, tukafungua, tukajua wewe nyota yako ina uzito gani, na idadi ya ngamia itazaliwa hapo. Idadi ya ngamia hizo ndio zitakazokusanywa. Chano hiyo kafara hiyo itakusanywa na chano za hambari pamoja na marashi. Tutakuchukua wewe, tutakupeleka baharini. Tukifika tutafanya visomo. Tukishafanya visomo na vitu mbalimbali vya kiganga, yule jini Sharifu Sultan Suleiman bin Daudi anaweza kujua sasa kwamba wapo wanadamu ambao wananialika katika mkao kwa ajili ya kwenda kuwasikiliza. Nini kinachomfanya yule jini aweze kutoka na kuja kutusikiliza? Kinachokuja kutusikiliza ni kwa sababu tumebeba vile vitu vyake ambavyo vina uzito wa jina lako, ambavyo ni matoleo ya chano na kafara, ambavyo tunavyovipeleka kwa mkuu Suleiman bin Daudi, na ni lazima tuende kwenye membari kuu ambako ni baharini. Tukifika tutakapofanya, wewe utatoa chano hiyo kwa kuomba mamlaka ile unayoihitaji. Ieleweke, mamlaka zipo kubwa, zipo ndogo. Kama unahitaji mamlaka ndogo, ina maana kama ni cheo tu cha kupata cheo, kupandishwa cheo, tunaweza kutumia mbuzi, tunaweza kutumia ng'ombe. Hii nilitaja watu wanaotaka mamlaka ya juu zaidi, lakini kuna mamlaka zinahitaji ng'ombe, kuna mamlaka zinahitaji ngamia, kuna mamlaka zinahitaji kondoo, kuna mamlaka zinahitaji mbuzi. Hivyo vyote ni vitu vinavyotolewa kama kafara, vikitangulizwa na chano ambazo nilivyosema ni hambari pamoja na marashi. Kwa hiyo wewe unatafuta cheo, wewe unatafuta uongozi, wewe unatafuta mamlaka, wewe unatafuta kuikuza biashara yako, ni lazima tuweze kufanya vitu ambavyo vitakavyoweza kukusaidia kwa kutoa kafara. Kafara hizo nilizoelekeza za kuchinja wanyama ni miongoni mwa kafara nzuri, na hizi ninazozitaja sasa hapa zote ni miongoni mwa kafara nzuri. Nitaanzia juu kushuka chini. Mfalme Suleiman bin Daudi, mkuu wa majini na sharifu kiongozi katika membari za majini, yeye chano zake ni mbili. Chano ya kwanza ni ngamia, chano ya pili ni ng'ombe. Kama unahitaji kupata cheo chochote, tukimtumia Sharifu Sultani Suleiman bin Daudi kuweza kupata mamlaka ya juu, vyeo vikubwa vya kisiasa, hivyo tunatumia ngamia. Lakini vyeo vya kibiashara, kama unahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa, tayari biashara unayo, unataka kutawala soko, unataka soko lile kulitawala, wafanyabiashara wengine wote wachukue mali kwako, watu wawe waaminifu, watu wakae kwenye mfumo wako, Unapompa mtu mali, hata kama yeye amekuwa tajiri, abaki kuwa kwenye mfumo wako, ni lazima tutumie ng'ombe. Maana ieleweke, unaweza ukamchukua mfanyabiashara mdogo ukawa unampa mali kauli, baadaye anapokuwa mfanyabiashara mkubwa akaondoka kwenye mfumo wako, naye akaanzisha mfumo wake. Sasa ili kutawala, usiwe na watu wanaokupa changamoto ya ushindani. Ili uwe mkubwa kwenye biashara, ni lazima upate mamlaka ya kutawala katika biashara. Mamlaka za kibiashara zote zinapatikana kwa Suleiman bin Daudi kwa kutoa kafara ya ng'ombe, na ng'ombe wanakuwa ni ng'ombe weupe. Wanachinjwa ng'ombe kwa idadi ya nyota yako, kwa uzito wa nyota yako, na wewe mfanyabiashara utapata kutawala biashara. Lakini tunarudi kwa watu wanaotaka vyeo vya kawaida kwenye kazi. Kama wewe unataka kupata cheo kwenye kazi, utoke cheo kimoja kwenda cheo kingine. Kama wewe ni mtu unafanya kazi lakini unajituma haujapata cheo, unaweza kutoa kafara ya mbuzi. Kafara ya mbuzi tunaitumia, lakini anayetumia jini anayotoa cheo sio Sharif Sultan Suleiman bin Daudi, hususan vyeo vya kikazi hivi vya kitumishi tumishi. Anayetoa jini huyu, anayetoa cheo hicho ni jini anaitwa Ruhani. Ruhani ndio jini tunayemtumia kwa ajili ya kumpa mtu cheo, na kafara zake anazokwenda nazo ni chano. Kuna chano ambazo kama nilivyosema ni hambari hizi nyeupe, hambari nyekundu, hambari nyeusi na hambari nyeupe na marashi aina mbalimbali. Hizi ni chano, lakini kafara yake ni kafara ya mbuzi. Ruhani anapokea kafara ya mbuzi kwa ajili ya mtu kuweza kumpa cheo. Idadi ya mbuzi itakwenda kulingana na uzito wa nyota yako, na kama nilivyosema, tutafanya msiato, tutafanya vipimo, tutazalisha makoo kwenye sahili ramli, tutaweza kuangalia aina ya jina lako, jina lako la baba, la mama na jina la ukoo na cheo unachokitaka kupandishwa, ndio tutajua idadi ya mbuzi wanaotakiwa kutolewa kwa huyu ruhani ili kuweza kupata cheo kwa haraka. Ieleweke, ninazoelekeza ni kafara nzuri za kutoa kwenye majini ili majini wakupatie kile unachokitaka. Tunarudi kwenye kafara nyingine, ni ya ulinzi. Kafara ya ulinzi inayotumika ni kondoo. Kondoo anatumika kwenye kafara ya ulinzi. Kama wewe ni mtu ambaye unarogwa kila mara, familia yako inasumbuliwa, wewe kila ukikaa watu wanakuroga, tunaweza kufanya kafara za kuweza kutolea matoleo ya kujikinga ili wachawi wasiweze kukufuata wala kukusumbua wewe na familia yako. Na jini tunayemtumia anaitwa Bedui Bediwani Makata Makatani. Huyu ni jini ambaye tunaweza kumtumia akaweza kukupa kinga ya ulinzi wewe, familia yako, biashara yako na watu wote wanaokuzunguruka. Lakini chano zake ni hambari. Hambari zile zinakwenda ni hambari nyekundu, nyeupe, nyeusi, zote nne. Zikishatafutwa zile hambari, tunakwenda na kondoo, wanakwenda kuitwa wale majini kwa lengo la kukupa kinga. Na kinga unaweza ukapewa ni utapewa pete kutoka kwenye ufalme wa majini. Tukishatoa zile chano zile kuzitoa, manake tunachinja wale wanyama na tunampatia yule jini, anapokea chano na yale marashi ambazo zinakuwa ni chano na ile kafara yake inayosindikizwa na hao kondoo. Na idadi ya kondoo kama nilivyosema inategemea kulingana na nyota yako. Kafara ambayo ni ndogo kabisa ni kafara ya kuku. Watu wanatoa kafara za kuku kwa ajili ya kuweza kuwezesha vitu vya aina vya kawaida kawaida. Kama unamdai mtu, unataka mtu akulipe, kama kuna mtu anakuzungurusha kukulipa pesa zako, tunaweza kutumia majini wa vichwa. Majini wa vichwa ni majini ambao wanaopandishwa na waganga, na ndio hapo tunarudi, ni lazima uaguliwe. Sasa kuna tunguli ambazo ni bahari maogola, bahari matoola na tunguli ya makoma. Hii unawekwa chini, unakuwa na kuku mwekundu, unaaguliwa. Hiyo ni kafara ya kawaida ambayo ni ya kuku. Na kuku yule atakapochinjwa atalukaluka. Akilukaluka, tunaangalia kitu kinaitwa ndaguzi. Ndaguzi ni kitu cha kiuganga ambacho tunachokiangalia kwenye kafara ya kuku. Hizi zote nilizozitaja ni kafara zinazotolewa kwa ajili ya mtu kupata kile anachokihitaji kulingana na matakwa na vile anavyojiona anaweza kuvipata. Hivi vitu vyote vinaanzia kwako wewe mwenyewe, vinaanzia ndani yako. Kama unastahili cheo, unaanza kujiona kabisa kwamba sehemu ulipo sio sahihi, kwa hiyo unataka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunatumia majini kukupandisha hiyo ngazi unayohitaji. Utapandishwa kadiri unavyotaka, utapandishwa kadiri ya uwezo wako, utapandishwa kadiri unavyotaka wewe kwenda kulingana na vile unavyojiona ndani yako, kwa sababu wahenga wanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona wewe unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, majini wanaweza kukusaidia kuimiliki biashara hiyo. Ukiona wewe unaweza kuwa tajiri mkubwa ndani yako, basi majini wanaweza kukusaidia kufikia utajiri huo. Ukijiona wewe ni kiongozi mkubwa, unaweza kuwa na mamlaka makubwa kwenye nchi, majini wanaweza kukusaidia kupata mamlaka hayo. Ukiona wewe unaweza kuongoza vikosi vyetu vya majeshi, Ukijiona una uwezo huo, isipokuwa sasa hivi ni mtu mdogo, basi majini wana uwezo wa kukupa cheo hicho kupitia kafara na chano nilizozielekeza. Mpaka hapo nimefikia mwisho, naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha juu ya kafara nzuri zinazoweza kukupa kile unachokihitaji kupitia nguvu za majini. Mimi ni Dr. Mandoto, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28, lakini pia nipigie kwa namba yangu nyingine ya 0763 38 18 85. Na kuomba lakini pia uendelee kusubscribe channel yetu hii ili kuendelea kupata elimu kadri ninavyokuwa ninaziweka. Mpaka hapo rafiki yako nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.